Tukarudi kwenye miamala mwali, miamala inasoma miezi 6 iliyopita. Je, vibiology tayari, experiment tayari tayari eh? Eh, nashukuru mama yangu. Mwali akanipigia simu, Viva, siwezi, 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 namba zao na naondoka mimi, siwezi, nishachukua hizi message, nataka nimrushie, siwezi kabisa. Kaambia eh, mwali unamrushia nani? Baba kama yule, namba ya kwake eh, usajili wa kwake. Mwali utapigwa makofi, utachezea makofi. Siwezi, siwezi. Kizunguzungu, kaambia kizunguzungu, zunguka nacho hicho, zunguka nacho, ama kaa chini uzunguke nacho, kinaishaga hicho baada ya dakika 10 15. Hakikisha tunapata hewa ya kutosha. Basi kukurupuka sitaki, no. Alafu kisha kurupuka ili iweje? Eh, unaondoka alafu au niwapigie washenga jamani, waje ongee na mimi, siwezi tena. Nikamwambia mwali hatujui shoga tunataka pigwa tukio gani huko, kama ndo hili hili ndugu yangu, tulia, hakuna mshenga anayepigiwa simu mwali. Usemi habari zozote mbaya za mume wako. Wewe ndio benki ya kutunza mambo mabaya na mema ya mumeo mwali, tulia nayo. Habari ya kupiga simu kumwambia mshenga, ya kumwambia mama yako ship, mwali tulia. Nikaambia tunaingia kazini mwali, futa machozi, sitaki kelele kelele, sitaki. Huyo msichana mwambie afunge mdomo wake, chukua tambo lile, chati na mubaba, chati vizuri, nakupa kama siku 7 za kuchati mwali, enjoy kuwa mdada wa kazi kwa muda mwali, enjoy, mpe show anayoitaka. Tukaingia kazini mwali, baba anatuma message, tunajibu sisi. Message iliingia pale, nikirudi nikukute umevaa gauni hilo nilikununulia. Tunamuita shoga yetu, gauni iko wapi? Katuonyesha, tukamwambia haya mwali, kaoge vaa. Shoga yetu kavaa. Baba yule kaja, dada yuko Bennett, bampa tu bamba, usiwape gap wakapeana saini. Mm-mm. Na shoga yetu kuanzia sasa hivi ninavyokuambia, hatumwi dukani huyo dada, hatumwi mahali popote, yani usimtume popote, maana ukimpa tu hivi mgongo amekuisha. Kwenye biashara zako naomba mbebe uende naye, ukirudi rudi naye. Kazi inaanza. Mwali, naomba uanze kuomba vitu sana. Alikuwa analeta gauni sasa hivi anza kuomba vitu. Tuna chati. Baba kwanza akifika tu ofisini anatupigia simu, sio message, anapiga simu, manake anataka kusikia sauti yetu. Tunapokea, shoga yetu anaongea. Anti, hapo utaongea kama mnavyoongeaga, sawa sawa mama. Ehe, vipi? Safi. Umeamkaje kipenzi changu? Salama. Mbona una raha? Sema naumwa. Naumwa. Unaumwa nini? Jino. Jino linaniuma. Ah, shoga yetu alikuwa na shida ya kuumwa jino. Ah, eh. Sasa tukanunue zile dawa zako. Sina hela. Mwombe dada yako, mwambie atume yeye. Ah, mtumie tu wewe, mimi naogopa kumwambia. Baba anatuma. Akika kidogo katuma message. Jino linaendeleaje? Baba mtu mzima huyo, tukikuonyesha unaweza ukakataa. Jino linaendeleaje? Ukimaliza kazi basi lala kidogo. Nikirudi nikuletee nini? Ndio tunapotuma tena ice cream za vanilla, sijui vitu gani vitu gani. Baba anakuja, niulize akija na vanilla anaiweka wapi mwali? Shoga yetu anasema vivi, mimi sina kawaida ya kuamka kwenda kumpokea mume. Sina jamani, anzeni kwenda kuwapokea wanaume, mtakuwa mnaepusha vitu mbalimbali. Baba kama yule akija na vanila anaiacha kwenye maua jamani, itabia kumbe ni ya wengi. Shoga yetu anaenda anaichukua. Siku mama mjengo amechelewa kwenye biashara zake, ndo anampea kabisa hivi mkononi. Mama, tulikuwa tunatuma vanila kila siku, unanielewa? Sasa baba kumbe kukutana kwao, shoga yetu alikuwa anachelewa kazini kwenye biashara yake, anafunga saa 2 saa 3, unanielewa? Kwao ndo anakuwa anapataga muda wa kukutana. Sasa kama unavyojua zoezi tumelibadilisha, tunaenda na shoga yetu wapi? Kazini. Ba mjengo ameajiriwa kama nilivyokuambia, kwa saa 11 saa 12 yuko nyumbani, wanapata muda wa kukaa wote saa 11, saa 12, saa 1, saa 2 mpaka shoga yetu ajafikia pale nyumbani saa 3, masaa 5. Masaa 5 kwa wapenzi ni mengi jamani. Wanasoma somo la biology, wanafanya test 1, test 2 na laboratory wanaenda kufanya experiment, mambo yananyooka. Baba akaanza kuuliza, vipi, mbona siku hizi utaratibu umebadilika? Kwa sababu sisi tushabadilisha zoezi, tunamchukua na mtoto mdogo yule wa mwisho kazini, wale wengine wawili wakitoka shule wanapitia pale kazini, tunarudi wote nyumbani, maana hatutaki kuwapa muda wa kuongea.
Baba inabidi aulize, maana anarudi amkuti mtu, akuti fileti yake. Fileti hakuna tena, baba kama yule. Baba anauliza, awapi wewe afileti yangu? Mbona siku hizi sikukuti? Oh, dada ndo ameamua tunaenda wote kazini, sijui ni kwa sababu gani. Tunajibu sisi au amehisi kitu sijui, lakini mbona kama hajanionyesha chochote. Basi wewe muache hivyo, nitamuuliza baadaye, mimi hawezi kunificha. Shoga yetu karudi, bwana kama ule, bila aibu na bila maji ya machoni, anamuuliza kweli, wife, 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 unisikii? Nakusikia baba kama wewe, vipi? Mbona sasa unaenda dada kazini? Umesema mbona sasa unaenda dada kazini? Mme wangu, sina hata sababu maalum. Nimeona anakaa nyumbani kila siku yuko idle peke yake, nimeamua kumbadilishia mazingira. Si unajua tena wasichana wetu hawa wakikaa sehemu moja, ndugu yangu wanachoka, sija kaomba kwenda nyumbani. Mimi ndo ninayemtegemea. Kwa hiyo wiki nzima nataka nimfurahishe ili wiki ijayo aanze kukaa nyumbani. Nyumbani kwao kunachosha, unaweza ukaamua kufanya mambo ya ajabu. Mme wangu, unanielewa? Ngoja mimi sina akili mme wangu. Baba kama yule anaanza kucheka, ila mke wangu una akili wewe. E, na akili kweli moyoni, na akili sana, bado kidogo tu kwenye mtego wa panya babangu unajaa. Cheka hivyo hivyo. Anarudi kwetu kuturudishia message, oh, kaamua akupe tu good time. Kwa hiyo enjoy, enjoy mke wangu. Nafurahi sana nikiwaona wote wawili. Unajua mpaka natamani kuwaoa wote wawili. Sema ndio hivyo, haiwezekani. Okay, sawa. Nikamwambia kesho pakikucha mwali, unamtumia message una mimba. Yaani dada wa kazi anatakiwa atume message ana mimba. Twashashiriki hao? Eh, walikuwa wanatumia kinga? Hapana. Sisi asubuhi na mapema, changanya ile siku iharibike yote kabisa. Baba, nimepima nimejikuta na mimba, naogopa. Baba anajibu, una mimba? Ndiyo. Umepima lini? Leo. Wapi? Nilikuwa na kipimo changu nyumbani, hapa nilipo naogopa sana baba. Ah, usiogope, atakushtukia, jikaze, hakikisha hakugundui. Ah, sawa. Nikamwambia na wewe ukirudi nyumbani mwali, unamwambia baba kama yule. Na nisikia vizuri. Jioni imefika, baba tena karudi. Mume wangu, huwezi amini, nachotaka kukwambia hapa masikio yatawasha. Yaani naogopa hata sijui nianze wapi. Nini? Dada mjamzito. Eh? Dada mjamzito mume wangu, na upole wote ule baba yangu, mjamzito. Baba, mimi naogopa jamani. Ya nani? Amekwambia ya nani? Anasema mwanaume mwenyewe haeleweki, mwanaume haeleweki, kwa sijui ni nani, ila nitambana mpaka aseme. Ah, usifanye hivyo, kama hataki kukwambia mwache, hiyo ni privacy ya watu. Hapana, mimi hapa nitambana mpaka aseme. Huo ni ushamba. Ili iweje sasa? Alafu ukishamjua inakuwaje? Unajibebesha mizigo bure. Huyo mfungashia aende kwao. Labda kama tumtoe mimba, mama yake alinikabidhi mimi, mama yake alinikabidhi mkononi yule mtoto, labda tumtoe mimba. Sawa, huo uamuzi pia ni mzuri tu, sawa. Akaambia naomba hela. Shilingi ngapi? Itakuwa 150,000. Bwana kama yule akatupea hela. Epuka kufanya kazi ambayo haina malipo. Tulipewa 150 yetu clean, tukalala paka kucha asubuhi. Tunatakiwa na sisi kwenye simu tuombe hela, yaani dada anatakiwa aombe hela. Tukatuma meseji, baba anaogopa sana, mama kaniambia nimwambie huyu mwanaume ni nani, yaani anang'ang'ania sana, kila saa ananiuliza, yaani kila saa ananiuliza. Amekuomba simu? Hapana, simu hajaomba, lakini ina pattern, siwezi kutoa. Eh, usitoe simu kabisa. Sasa baba, mimi nilikuwa naomba hela unisaidie nikatoe. Kwani mimi mbona hela nimempa? Hajaniambia kama umempa, hajaniambia. Mimi kuna mtu anaweza akanisaidia dawa. Shilingi ngapi? Shilingi 100,000. Baba akatuma muamala laki. Kufa na njaa ni kuchagua tukiwa umeolewa. Ah. Vikona kona viko vingi mwali, unakufa na njaa tunakosa la mchezo, sio kweli. Matekniki yote haya haya, angekurupuka mwali angepata wapi 250 clean nyeupe? Angepata wapi? Unajaza watu nyumbani kwako, unatoa habari zako mbaya za mume wako, mwisho wa siku anaaibika yeye na wewe juu. Haya, hujapata hela jamani. Baba katuma laki, Kamaliza kutuma laki. Hiyo ni siku yetu ya saba sasa. Tuna reveal sasa mchezo. Tumeshachukua hela imetosha, ushahidi unatosha. Wakati tunaenda ku reveal mwali, kusanya ule ushahidi wote tulionao, yaani vitu tulivyokuwa tunamtuma, sijui perfume, sijui saa, sijui socks. Baba alikuwa analeta paka socks. Watumeni jamani, wanatumwaga na wadada wa kazi na wanaleta na wanaviweka kule kwenye madude ya maua. Nyinyi umekaa, oh, nisimtume kachoka. Mtume! Nyinyi ndio mnaokuaga mnaonea huruma. Ongereni sana, ongereni sana Wasamaria wenzenu wanatumwa, wanakuja. Ogopa mtu anatoka ofisini anaenda kutafuta perfume jamani, anaenda kutafuta socks, anaenda kutafuta saa. Nikaambia vikusanye vyote viweke mahali. Yule bwana akiingia ndani, kama ile simu alikuwa anachati nayo, line iko kwenye ile simu itaita, pijaga ile simu. Tuko chumbani wenyewe wawili, mtu na bwana yake, shoga yetu na baba kama yule. Shoga yetu kachukua simu anapiga. Kumbuka tuko na line ya mdada wa kazi, tukapiga simu, iko vibrate, simu drrr, drrr, drrr. Baba, simu si inaita, achana nayo. Simu inaendelea drrr, drrr, angalia nani, achana nayo. Baba akachukua ile simu kaizima, kama baba yangu ngeiangalia, mimi ndo nilikuwa nakupigia, niko na line ya dada hapa, you have been chatting with me. Wakati anaongea hayo, anatafuta ile mizigo yetu, kamwambia basi ndo umeleta hii na hii na hii, wewe kunifanyia hivyo mimi, unatembea na mdada wa kazi nyumbani kwangu. Baba la kusema ana umemtumia mpaka 100,000 atoe mimba, na kule umeahidi unataka kutoa wote. Haya, babangu, harusi lini? La kusema ana, anabaki tu anatuangalia. Asubuhi dada kwao, tumebaki sasa wawili hapa, hakuna anayeongea na mwenzake, huwa anaingilia huku anatokea huku, huwa anaingilia huku anatokea kule. Baba akaona hii sio shida. Waifu, mi kuna saa mpaka natamani kulala ofisini, kwa sababu nikirudi nyumbani nikikuona wewe inaniuma sana, ila si unaelewa kama ndo wanaume wewe. Afu yule mwanamke, yaani yule msichana ni kama vile alikuwa ananitakaga mwenyewe siku nyingi, nilikuwa kama sijaona, kwa sababu nimeanza juzi juzi tu hapa, sina hata miezi 3. Meseji za miezi 6 iliyopita. Nakwambia ukweli, sina miezi 3, na ilikuwa inaniumiza. Nikanasema nitakwambia mke wangu tumuondoe msichana. Mimi sasa hivi sitaki msichana, sitaki msichana mimi, yaani sitaki. Mimi mwenyewe tangu nimekuwa sijawahi kutoka nje, sijawahi kutoka nje waifu. Naumia mama, naomba unisamehe mke wangu, sitarudia tena, naomba nitunzie siri yangu. Au umemwambia mtu? Tumemaliza hivyo, unakurupuka, unaita washenga, unaambia mama yake, unagombana, una shout for no reason. Use your brain. Tulia kwanza. Ukipata swala kama hili kwanza, tulia kwanza. Apply rule number one, soma mchezo, cheza mchezo. Bas, call Mcviva. Till next time. Bye bye.